Okay, nam ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii makala yetu na kupeleka kule nchini Tanzania, ambazo ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde hapa mezani, ambapo wadau wa demokrasia wataka tume huru katika nafasi za wagombea binafsi. Na katika muktasari, hiko ni kikao cha wadau kuhusu hali ya demokrasia nchini kimeazimia mabadiliko madogo ya katiba baada ya kuifumua timu yote. Dar es Salaam. Wadau wa demokrasia kupitia Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD wamependekeza kufanyika kwa mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo sasa kabla ya mchakato wa katiba mpya kuweza kuendelea. Na mapendekezo hayo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa TCD Profesa Ibrahim Lipumba, ni kutokana na kukabili kwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam akitoa maazimio ya mkutano huo ulioandaliwa na TCD. Na mkutano uliopendekeza kufanyika mabadiliko muhimu katika katiba iliyopo sasa ili kupanua uwepo wa demokrasia na kupatikana tume huru ya uchaguzi kuelekea uchaguzi 2024 2025, amesema. Katika maazimio hayo amesema washiriki wameona kusubiri katiba mpya ipatikane kabla ya uchaguzi zijazo ni sawa na kujidanganya. Mkutano huo uliopendekeza kufanyika mabadiliko muhimu katika katiba iliyopo sasa ili kupanua uwepo wa demokrasia na kupatikana tume huru ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Mbali na tume huru ya uchaguzi, Profesa Lipumba ametaja mabadiliko mengine kuwa ni uwepo wa mgombea binafsi ili kuwapa mwanya wasio na vyama kushiriki kama wagombea, lakini pia wanataka uchaguzi wa rais kuhojiwa mahakamani endapo kutakuwa na tatizo. Kingine amesema rais atangazwe mshindi endapo akipata 50% ya kura, ambapo kwa sasa ni 15% tu zinazompa ushindi rais. Maazimio mengine ameyataja ni mabadiliko ya sheria ya utumishi wa umma ili kuruhusu wagombea ambao ni watumishi wa umma wawe na fursa ya kurejea kwenye nafasi zao iwapo watashindwa uchaguzi. Hili linawakwaza wengi, hasa wanawake ambao wengi ni watumishi wanaogopa kwenda kugombea. Anasema kwamba ambao wanawake wengi wanaogopa kwenda kugombea na wakikosa watakuwa wamepoteza ushindi na kazi, aliweza kubainisha na kusema. Kingine walichoazimia ni kuondolewa kwa gharama za uchukuaji wa na urudishaji fomu za kugombea uchaguzi. Na kumbuka kwenye urais inahitajika ukirudisha fomu upeleke shilingi milioni 1. Sasa kuna watu wanataka kugombea urais lakini hawana hiyo fedha. Na unaweza kuwa huna shilingi milioni 1 lakini una mawazo mazuri ya kuwaletea Watanzania. Kwa hiyo kiondolewe kikwazo hicho, ameweza kusema na kubainisha. Ni taarifa ambayo tumepata mezani hivi punde, ambapo kikao cha wadau kuhusu hali ya demokrasia hapa nchini kimeazimia mabadiliko madogo ya katiba badala ya kuifumua yote, ambapo wadau wa demokrasia kupitia Kituo cha Demokrasia cha Tanzania TCD wameweza kupendekeza kufanyika kwa mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo sasa kabla ya mchakato wa katiba mpya kuweza kuendelea. Na mapendekezo hayo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa TCD si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Lipumba, amesema ni kutokana na kukaribia kwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo Profesa Lipumba ameweza kubainisha na kutoa kauli hiyo alipokuwa kule jijini Dar es Salaam hii leo Agosti 23 siku ya Jumatano, akitoa maazimio ya mkutano huo ulioandaliwa na TCD.